Ati ebu simu yako sikupati, like hizi ni nini surely?
Mm?
Leo hapa nikaa chini, unaona nisumbua.
Alikulana na mamake na akampea ball.
Sasa unakaa chini, unaenda wapi by the way?
Unaona kile ameleta.
Like nakuona ukiwa unaenda wapi? Hebu nieleze hii ni nini?
Acha ende hivyo.
Hizi ni nini?
Usinigushe tena.
Hizi ni nini? The act of what the people.
Mambo ingine haieleweki. Tumetoka huku, tumeendea manguo kwenyu, tumekufanyia nini? Lakini tabia umejaza kwa nini? Kwa kichwa yako. Hey.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Masi, ile stori yote ulikuwa unanipea jana, nilikuwa nataka unihadithie vizuri ili nijue hiyo mambo venye ilikuwa inaendelea.
Yes.
Nataka unirudishie, unirudie kila kitu, nijue kenye kilikuwa kinaendelea.
Mimi mama, kila kitu yenye nilikwambia ni ukweli. Nilikuwa nimekwambia ndakuja na proof. Na proof nayo nilikuja nayo.
Si unakumbuka jana hata nilikuwa nakuambia ni wewe unaitwa na nini na ulikuwa unakataa hiyo majina. Sasa hata ile proof umeniletea leo inaweza kuwa ni ukweli?
Niwe ni ya ukweli.
Sidhani.
Uzuri niko na kila kitu, utajionea mwenyewe.
Kumbuka jana nimetuma pesa kwa laini ya kwanza, ukasema si wewe. Nikatuma pesa laini ya pili, ukasema si wewe. Unaona? Sasa hiyo proof yenye umesema umekuja nayo leo, sijui hiyo proof ni gani juu mahali kwa tulifikisana na wewe jana, hatukufikisana mahali pazuri. Si uliniambia mwisho mwisho ulikuja kukubali ati ni wewe Fiki amezaliwa na baba Mwangi.
Yeah.
Na ni proof gani unasema umeniletea leo?
Niko na proof ya kila kitu.
Ni proof gani hiyo uko nayo?
Ya kenye nilikuwa nimekuambia kila kitu jana. Na tukasema proof nitakuja nao leo. Na ndio nimekuja nayo.
Ya kuprove mambo yako, mambo gani ama nini?
Yote yangu, ya Rachel, yote.
Unajua sielewi kenye unaniambia.
Mambo yangu na I think jana nilikuwa nimekuambia kuna kitu inaendelea. Proof zote niko nazo. Yeah.
Hebu nionyeshe hiyo proof.
Masi, ni proof gani ulikuwa unasema unataka kuonyesha mama? Ndio ulisema sim card imebaki nyumbani. Ni proof gani hiyo?
Kuna proof za messages
Message za
hizo za Rachel.
Kwani Rachel anaweza kuwa na mambo? Na mimi Rachel sio na Rachel ni msichana wangu. Na venye nimemlea siwezi dhani kuwa anaweza kuwa na kitu anaendanga hivi hivi, hapana. Usijaribu kumwekelea Rachel kitu.
Na ndio maana nikakwambia tutakuja na proof. Juu huwezi amini tu bado.
Hey, ndio nataka kujua hiyo proof umesema umekuja nayo ni gani? Juu kuna vitu sasa imeenda hivi, mara unasema hii, mara unasema hii, ama sijui kama ni bagi umefuta ikakuwa mingi kwa akili ama ni nini, ama ni nyinyi Wamasai mnakuwaga na kasoro.
Hatuna kasoro.
Lazima mkuwe mko na kasoro.
Si hatuna kasoro.
Sasa tumetoka mambo ya mababu Mwangi, tena umeruka mambo ya Rachel. Rachel hata kuchelewa kwa nyumba ni sio sana. Rachel akienda kazi, hata nikimwacha huku kwa nyumba na kutanga amepanga nyumba vizuri, amepikia babake wakati siko karibu, ananifanyia tu kazi huku. Nini ingine una shida kusema sijui Rachel amefanya, Rachel amefanya nini hiyo
Mama, najua wewe kuna vitu mingi haujui.
gani?
Na ndio maana hata nikikwambia bado uko utamtetea na useme mi nasema vitu zangu.
Si kumtetea Rachel, sijai muona na tabia baya.
Sijai muona.
Mama Mwangi, nikuulize. Jana vile tulitoka, mliongea na mzee wako? Kuna anything yoyote yenye uliongea na yeye?
Hakuna vitu tulikuja kuongea na yeye. Kulingana na mahali tulifika, mwenye nilipigia simu tu ni Lecho. Nikamwambia akuje, kuna kitu nataka kuongea
No.
na yeye. Kulingana na vile Masi alikuwa amenipigia story, nikajua lazima nitake kujua deeply ya hii mambo venye inaendelea. So lazima nilikuwa, ndio maana nilikuwa nataka nijue hii proof anasema ako nayo ni proof gani. Although nilipigia Recho simu mimi.
So uliambia Recho kuna kitu hukumwambia anything?
Sikumwambia kitu, nilimwambia kunje, kuna nataka kuongea na yeye.
Okay. But mzee wako amesema hamku discuss anything.
Hatu kudiscuss anything.
Alikuwa ubaki huku, si ndio?
Mimi nilibaki tu hapa, hata nikaanza kuenda kuangalia kuku kama zimekula. Kijana yangu ya kazi hakuwa, ni mimi nilifanya hiyo kazi wakati mlienda. Hata mayai haikuwa imeokotwa, ni mimi niliokota juu tulikaa hapa sana.
Okay. Unajua mzee wako tulimpata kuna mambo yenye ilifichuka jana ya kwamba Victor mtoto wake. Hamkuongelea hilo jambo.
Hatukuongelelea hiyo jambo juu kulingana venye Masi alisema, nikajua sasa hiyo kitu nitakuja kuongea mpaka Recho akiwa hapa.
Mnataka kuinvolve Recho ndio pia yeye akae akijua ukweli.
Ili nikae nikijua.
Na Recho mwenyewe ako wapi?
Recho alikuja asubuhi.
Kama ulikuwa unataka tuongelelee na yeye.
Nilikuwa nataka kuje. Alifika asubuhi, lakini kufika anafanyanga hii kazi ya nini ya kushuka, na sijamwekea salon. So yeye anaendanga house to house, mwenyewe akimuita hivyo tu, ni mobile yeye.
Okay.
Yeye ni mobile. So ilifika mahali akafika asubuhi na nikasikia ametoka, nikajua tu si ataenda tu na ashuke na akuje.
Nimetoka.
Ndio sasa nikasema akikuja nataka nikuje anipigie hiyo story nijue ni story gani.
Okay. Mercy, mimi sitaki leo ushinde umetuzungusha hivi na hivi, twende tu direct to the point. Ni evidence gani ile alikuwa anataka kuonyesha mama?
Yeah, messages
Message za nani?
hizo za Rachel na nini statements za support.
Mini statement ya support ni nini?
Like pesa zenye nimekuwa nikipokea from kwa mzae kusupport mtoto.
Baba Mwangi alikuwa anakusupport kunini?
Sasa lazima support mtoto juu ni wake.
Akina wewe Mercy, umekuja kuoleka huku kwangu, ukaoleka na Mwangi tena ndiwe huyo, instead usae na mwenye amekuoa unakuja kuzaa na baba Mwangi. Kweli wa Masai ni wale wale. Ukweli unaweza fanya hivyo Mercy?
Makosa ishafanyika na ishafanyika, hatuwezi undo.
Kwa hivyo hata ndio maana mimi sipatagi pesa juu nikikolo baba Mwangi hivi namwambia nataka pesa nitumie ninunue chakula ya kuku. Ananipelekaga tu hivi kuniambia we ngojea kesho sijui nini sijui nini, na hakuna pesa anatuma. Kwa hivyo ni wewe unapewangwa pesa.
Mercy, nataka tuone tu hiyo nini, if you have the proof.
Yes.
Isikuwe tena umeenda huko ukafanya mambo zako.
Lakini inaonekana huyu ni mmalaya sana. Huyu msichana na sijui Mwangi alimuoa kwa nini. Inaonekana huyu mwanamke ni mmalaya yule hatari. Na unaambiaga Mwangi nini? Ikiwa umepata mimba ya babako unaanza tena kusema hey,
Hizi messages
Mercy uko na mambo. Hebu niangalie hizo message hapo.
Message za nani?
za Rachel.
Simesema unataka tena mini statement ama ni gani ulikuwa unatoa?
Si zote.
Okay, sawa.
Hai. Although najua Recho hayuko bali ako karibu kukuja. Recho Eska.
Hii. Kwa hivyo unatumiangwa pesa kabisa kabisa na baba Mwangi. Yeah?
Utajisomea kwanza ama utanisomea?
Either way, unaweza soma, unaweza soma, unaweza soma.
Hebu patia su nisikie hiyo story vizuri.
Somea hizo za Rachel.
Eh? Hebu nisomee nisikie.
Nitolee za statement kwanza.
Hey. Unajua umefanya maseni mimi nistuke kabisa. Kustuka nimestuka. Umesana baba Mwangi na unanyamazaga kwako kabisa venye uko na bwana hii. Kwa hivyo ulikuwa unaolewa na Mwangi ukuje kufanya mambo ingine haieleweki. Tumetoka huku, tumeendea manguo kwenyu, tumekufanyia nini? Lakini tabia umejaza kwa nini? Kwa kichwa yako. Hey. Hebu angalia hiyo mini statement tuone. Hebu.
Hebu confirm kama bwanako anaitwa hivyo.
Hakima. Hii ndio kazi mnafanyaga na baba Mwangi? Eh?
Sasa makosa ishafanyika, unataka tufanye?
Ndio nakuuliza, hii ndio kazi mnafanyaga? Hebu shika hapa. Hebu nataka niambie, hiyo ndio kazi wanafanyaga na baba Mwangi?
Niache.
Mama Mwangi, usimchape. Ngoja, si atakwambia ukweli.
Niache.
Usimpige, si amesema natoa evidence. Sijui nampiga kwa nini.
Kwa nini uko na umalaya mingi hivi? Wewe msichana.
Si mimi nimekuja kuonyesha proof, kwani tulikuwa tupigane tena?
Ninasikia roho yangu vibaya. Ulikuwa unafanya hii kazi ya umalaya. Mara kwa Mwangi, mara kwa baba Mwangi. Inaonekana hata uko na wanaume wengine na uko nje. Eh? Hebu nisomee hiyo message nyingine hapo.
Paid 42,292, paid 38,067, 8,200. Na ni mingi hizi za mwaka mzima 2025 zimeanza hapa juu kwa 42,000.
He. Ndio maana umetoa matako hii.
Shika.
Eh? He, he, he. Ndio maana msichana umetoa matako hii. Umekula vizuri.
Si anafanya kulisha mtoto wake.
Anakula mtoto wake. Kwani ukikuja huku ulikuwa unaolewa na baba Mwangi ama ulikuwa unaolewa na Mwangi?
Sasa mtoto analelewa na nini?
Na msichana ako na vitu vingine inafanya roho yangu isikie vibaya. Huyu mimi nasikia vibaya. Kusema kweli Susan, hii ni kitu mzuri kufanyia mama yako hivi. Unaweza fanyia mother-in-law yako hivi? Hebu angalia hizi zote.
Unajua hizi message ni zenye mzee wako amekuwa akinitumia.
Wewe utoa hii huko.
Sasa
Taki matakataka hapa karibu na mimi. Wewe kuwa na takataka mingi. Hebu angalia wewe unafanyia mother-in-law yako hivi. Hai. Nataka hiyo kitu nataka. Haki.
So baba Mwangi ndiye amekuwa akilipia Victor shule.
Na unasema ukweli eh?
Mwangi halipiangi mtoto wake shule? Ama ulikuwa unakula both sides?
Inaonekana alikuwa anakula na huku na anakula na huku.
Nitolee za Recho.
Hebu toa hiyo message nasema ya Rachel. Hii mambo imekuwa too much. Kwani boma ilirogwa Mungu wangu? Ama kuna laana iliachwa huku na kina nyanya.
Na waagui. Onekana wameacha nini laana hii boma. Su,
Yes.
Yes.
hebu nisomee hizo zingine anasema hapo. Mimi nasikia kama naweza ruka na yeye. Hebu nisomee.
Hii message ni ya April 7th, 2025. Mpeleke akatolewe hiyo kitu na usiambie mamake. Na pesa babe, mkifika hospitali nitumie amount na pay bill. Alafu utume za Uber na lunch. Count it done, I love you. Hizo ni message between Mercy na father-in-law. Father-in-law ni nani?
Ni baba Mwangi.
Mpeleke akatolewe hiyo kitu na usiambie mamake. Na pesa babe, mkifika hospitali nitumie amount na pay bill. Alafu tume za Uber na lunch. Count it done, I love you. So prove iko wapi hapa?
Hii ilikuwa tupeleke Recho akatoe ball. Ilikuwa ikuwe secret, hatukuwa supposed kusema juu hadi madhe hakuwa anajua, but alikuwa ashaambia baba. Niliambiwa nimpeleke.
Ndio nataka niambie, ndio maana nimenyamaza hivi. Wewe ulikuwa unapeleka Recho akatolewe mimba.
Wewe si mimi nimemtoesha.
Nani?
Mi kazi yangu nimeambiwa nimpeleke hospitali na ndio nimefanya, nimempeleka hospitali.
Akatolewe mimba. Mimba ya nani?
Hapo mi sijui ni ya nani.
Ati? Yaani Recho hawezi nipigia stori zote kumhusu na ni mtoto wa msichana. How comes? Ni wewe unaambiwa umpeleke hosi. Recho anafaa kukuwa ameniambia kila kitu. Ni nini anaweza nificha?
Sasa mi sijui juu yeye ameambia baba ako na mimba. Na nikaambiwa nimpeleke hospitali, mi najua aje?
Wewe unampeleka ukiwa nani?
Si mi nimepewa oda nimpeleke hospitali.
Oh, hiyo ndio kazi unafanyaga ya kuabort. Ya kupeleka wasichana wakaabort, si ndio?
Mi sijai abort. So
Na huyo msichana wangu angekufa.
si alipenda kwenda kutoa.
Alipenda aje?
Angekataa, hakuna mtu angemlazimisha atoe.
Ama mlikuwa unataka kutoa mtoto wangu kafara?
Kafara gani hiyo?
Hakima si uko na mambo mingi.
Yeye angekataa, hakuna mtu angemlazimisha.
Kusema ukweli uko na mambo mingi. Ulikuwa unataka kupeleka mtoto wangu atolewe kafara, unasema alikuwa anaenda kuabort.
Kafara saa ngapi? Si yeye alisema anataka kwenda kutoa.
Alisema aje? Ikiwa umezaa na baba yako, lazima hata hiyo mambo ikuwe ni wewe umempangia Recho.
Mi nimempangia saa ngapi?
Recho venye namjua hawezi kuwa na mambo hiyo kama hiyo.
Hiyo ni decision yake. Angesema hataki, angeenda mahali.
Hakuna, hakuna.
Lakini yeye alisema anataka.
Nimekataa. Mimi najua Recho. Recho namjua vizuri. Kuna vitu zingine hawezi fanya.
Basi humjui vizuri.
Mercy, hizi message ziko na proof gani ya kwamba Recho na babake wako na uhusiano?
Because mi sioni kama ball si yangu ama si yake, sifai kuwa that concerned of peleka utoe.
Wewe ungekuwa mzuri, ungenipigia simu.
Si hakutaka kukuambia.
So unaweza enda umpeleke akatoe ball na angekufa. Tunajifanya mzuri. Ungekuwa umenipigia simu niambie madhi. 1 2 3. What is going on? Nijue venye nitahandle mambo ya Recho. Yeah.
So hii ndio proof yenye ulikuwa unasema uko nayo?
Yeah.
Nimeona wanakulaga pesa na baba Mwangi.
Unajua jana tukitoka hapo ulikuwa umesema uko na proof ya Recho na babake. So
Because mi sioni haja ya ako na ball na msee mwenye ametoa pesa itoe hiyo mimba ni baba yake. And mi nashuku there's something going on yenye hawezi sema.
Unasuku nani?
Wote wawili.
Recho na babake. Na bado wewe uko na mtoto wa baba Mwangi.
Sijakataa niko na mtoto wake.
Sasa unataka aje?
Tumeuliza unataka aje juu ukweli umejulikana. Unajua mama anatetea Rachel juu hapa hata ukiangalia hakuna mahali inasemekana mimba ni ya babake ama ni ya nani.
Mi sikatai na mtu.
Wewe uliambiwa tu umpeleke.
But sasa huu unawezaje peleka?
Umempeleka mara ngapi ende akatolewe hizi mimba?
Mi nimempeleka mara moja ambaye niliambiwa nimpeleke. Na si supposed kuambia hata mtu. Hata madhe mwenyewe hafai kujua.
Hii mimba ilikuwa miezi ngapi?
Ikienda sana ilikuwa 2 months hapo. 2 months.
Ama ndio nini Rachel alikuwa anasema you have something between you two. Huwa mnaongea sana. Ni hii kitu yenye mlikuwa mnasema?
Yeah. Yeah.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.